Kuliko kukosa kufika. Karibu tuandamane kwa pamoja kwenye kipindi chetu cha Gumzo, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku ya Jumamosi na ni kipindi ambacho kinakujuvya mengi yanayokusibu wewe, na tukiangazia haswa kwenye masuala ya ndoa na mahusiano, na pia usahau kwamba swala la malezi na mambo ya jamii pia huwa tunayagusia, ila leo tuna mengi ambayo tunataka kugusia, na leo tunaangazia swala moja pekee ambalo linatokana na swala la umbea haswa kwenye jamii, tukiangazia mahusiano na walioko kwenye ndoa. Karibu mtazamaji, bila kupoteza wakati mwingi, nataka niwakaribishe wageni wangu. Kunaye mwanampotevu na amefika leo, jembe la kijiji. Hujambo?
Freshi sana, nashukuru.
Karibu sana. Sijui ulikuwa wapi?
Mishe mjini, si unaelewa tu, alafu mambo na familia. Tusipohudumia familia ndo hivyo.
Ulioa?
Nimeoa na wake na watoto watatu na wanawake watatu wa kando, nje ya ndoa.
Subhanallah.
Sijaoa, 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 nipo single.
Najma, karibu kwenye studio.
Asante.
Umekuwepo, wengi wamekuona. Na mtazamaji upo nami Kaindo Stefano, na leo nataka tuangazie swala la umbea, na swali letu la siku likiwa ni je, umbea unaathiri vipi ndoa au mahusiano? Umbea una athari gani haswa kwenye ndoa na mahusiano? Swala ndo hilo ama swali ndo hilo hapo, ambayo ndio mada siku ya leo, na ninafahamu kwamba tutakuwa tukiangazia kwa kina, na pia usisahau kwamba mtazamaji hapo nyumbani ulipo, tutakuwa tukitarajia pia usemi wako ili tuweze kuendesha gumzo yetu kwa njia inayostahili. Karibu tuandamane. Bila shaka moja kwa moja kwa wageni wangu, ningetaka kuuliza, je, umbea una shule? Najma, kuna shule ya umbea?
Ipo kibaraza.
Kibarazani kule nyumbani.
Kibarazani. Ya so ndio shule ya umbea.
Inaanzia mwaka gani shule ya umbea?
Haina mwaka, ilianza na nyanya zetu na tukafanya kurithi mpaka sasa.
Umerithi tayari? Upo huko ndani?
Sipo, kwangu mimi sipo, lakini ulianza.
Wamerithi.
Sijarithi, mimi si mbea.
Wamerithi kutoka manyanya zao.
Mimi si mbea, lakini nasema umbea upo. Umbea uanza kibarazani na ulianza na manyanya zetu mpaka pale umefikia, mpaka mababu pia wa mbea.
Aha.
Umbea si wanawake peke yake, waume kwa wake.
Jembe, kuna shule ya umbea?
Ipo.
Shule. Unajua Najma ndiye amenifurahisha wakati umeuliza Najma akasema ati wamerithi kutoka kwa manyanya zao.
Amesema amerithi tayari.
Mi naweza sema umbea upo. Umbea, kuna umbea na kuna mtu kumnong'onozea mtu kitu ambacho ni cha kweli, na hicho kitu cha kweli kaipeleka, unaona, ushanielewa? Sasa hiyo ndio umbea. Umbea unaanza hapo nyumbani kwenu, unapata mfano wa mtu anaongea kitu alafu anakimbiza kwa sehemu nyingine. So shule inatoka kwa mtu ambaye uko naye karibu. Kama huyo mtu ni anaombea sana, basi pia utakuwa mtu wa kuombea ombea, mtu ambaye utakuwa unaongeongea vitu ambavyo vieleweki yani.
Hauvielewi vizuri. Na Najma, umbea umekuwa kama ibada.
Yeah.
Nakumbuka kuna siku niliambia umbea umekuwa ibada mtaani.
Utasema suna.
Sasa suna kwanza.
Yeah, suna.
Lakini mbona wambea wanajua maisha ya watu, wanajua kila kitu cha mtu hata ambaye hawajai muona.
Wajua?
Jembe kaoa, si tunaanza kupiga umbea hapa vile tayari halishwi.
Aso.
Na hawakukuwa kwenye ndoa yangu, hawajui, lakini washaanza kukariri mambo yangu.
Mwenyewe umeona vile kakonda. Hatujaanza kukariri, yani twakuona, unaona vile ulikuwepo, vile alikuwa si vile hayuko sai.
Maisha bana na serikali mpya bana, maisha maisha, alafu jua ndo hiyo.
Ndo nakwambia ndo ina changamoto. Waona sasa Stefano mwenzetu kakonda balani nepi.
Bila shaka. Sasa tuingie moja kwa moja kwenye swala letu la siku. Na mbona siku hizi wanandoa wanapenda sana kusikiliza wambea kuliko kumsikiza mliye naye kwenye mahusiano? Utapata wanandoa yale ambayo yanatoka nje ndiyo atayaamini na atakuja kumkejeli au kumkashifu mpenziwe. Kwa sababu gani? Tuanze nawe Najma.
Waswahili wakwambia umbea mtamu. Sasa yale ya kuambiwa utayashika kuliko yale ambayo umefanya labda kuwaza ama kuona. Okay, lakini siku zote wanasema ndoa ni watu wawili, acha watatu awe Mwenyezi Mungu. Umbea mwanzo ukiwa kama mimi, mtu aje aniambie, oh Najma mume wako ako hivi na hivi, mwanzo ni itabidi Nichunguze, nisimropokee tu, labda ule jirani ama rafiki kaniambia, labda kamtaka. So unapata ndoa nyingi tunapata kusikiza marafiki, hata sasa marafiki mpaka wazazi, wakina mama zetu, wakina dada zetu tunawasikia, atakwambia niliona mume wako sehemu fulani, niliona mume wako na mtu fulani, walikuwa wamekaa kwenye mkahawa, hao tuliwaona washikana sijui nini. Sasa mimi bala nichunguze, nitaropokwa tayari, nije juu, nianze ile jazba, kukasirika, kununa, kuteta, naanza kumshukushuku, mwisho wa siku ndoa itakuwa na amani. Umbea si nzuri. Although unaambiwa Waswahili wakwambia lisemwalo lipo kama lipo liko njiani laja. Maanake ule umbea
Sasa ndio hapo unaanza kuamini umbea sasa.
sivyo Stefano, kweli wambea wapo. Lakini Stefano, acha nikwambie, sisi tabia zetu za Kiswahili, ukipata mambo maneno 10 jua 9 kuna moja la ukweli pale Stefano.
Tisa. Yana ukweli. Moja ama tisa.
Ama 9 ya ukweli. Sasa si unaona mengine kweli yatakuwa yameongezewa chumvi na sukari na mdalasini, lakini zingine zitakuwa ni za ukweli. So ukiambiwa maneno, pima mezani, chunguza, fanya utaratibu. We mwenyewe, lakini usiropokwe ukuje juu uanze kusema oh, naambiwa una fulani, sijui una mwanamke, sijui wafanya nini, sijui nini na nini. Hapo utakuwa unaharibu ndoa yako. Maanake umbea ukisema sasa utakuwa unasikiza ya nje ukileta katika ndoa, hapo hapatakuwa na ndoa. Hapo ni kuvurugana na mwisho wa siku tuole wake wa pili.
Bila shaka.
So cha muhimu tu avoid umbea.
Naam. Jembe, mbona walioko kwenye mahusiano wapendelee sana kusikiza ya nje? Maanake tukisema kusikiza ya nje kuletewa umbea na kuuamini. Kwa nini?
Mi kitu ambacho naweza sema, binadamu tumejiweka kwenye mazingira ambayo ni lazima tuzungumze sana na binadamu wenzetu ili mradi tupate suluhisho. Mfano mimi nimekuletea ujumbe ambao nilikuwa nakwambia, mwanangu inakuwaje? Kuna mshikaji fulani alikuwa anakuulizia. I say, watu kusema nyinyi mshikaji nimemweka sana. Alafu wakati mimi nitatokea nisema, nyinyi mshikaji wenyewe msusi msusi, mambo yake ndani. Sasa ushaleta ujumbe, lakini badala uondoke ushapeleka ujumbe, mshaanza kupiga gumzo. Sasa yule ambaye amekupa ujumbe ulete, mshaanza kumuongelelea. Sasa hiyo ndio umbea. Alafu moyo, unajua moyo, wakati mimi nasemaga moyo una tabia sana ya kupokea maumivu. Moyo wako, moyo tu binadamu wote mwepesi sana kupokea maumivu kuliko furaha, kwa sababu sasa hivi mimi wakati ni na furaha maisha yangu yote, na furaha kabisa, lakini kuna mtu atakuja nifanyie kitu ambacho kwa dakika moja nitakuja kusahau mazuri yote, nimwekee majungu ya maisha yangu yote, na itakuwa vigumu sana mimi kumsamea, maana nitakuwa nishasahau mazuri yote ambayo alishawahi nitendeaga. Sasa sisi tupo hivyo binadamu wote. Umeona? Hata kule wanasema sijui Waingereza wanaishi tuishi kama wazungu, wale pia wana changamoto yao. Pia wanaombea kwao, wanajua venye wana balance mambo yao, ushaelewa? Lakini muhimu wa kuavoid mambo ya umbea ni ku cut things short. Leta tu maneno kenye umeambiwa, peana alafu ondoka.
Uondoke.
Ukizidisha basi utakuwa unamchambua mbea sasa.
Ushakuwa mbea. Haya basi. Na Najma, swala hili la mhusika kwenye ndoa kusikiza sana maneno ya nje ama kusikiza umbea ni kumaanisha kwamba uaminifu kati ya wanandoa umekuwa ukidorora ama kitu gani haswa?
Naam.
Sana sana kwa kina dada ambao utakuja uambiwe na mpinzani wako ambaye mlikuwa mnang'ang'ania huyu jamaa wakati kabla akuoe, kwambia basi nishaanza kumuona na watu fulani, utaamini?
Okay, kwangu mimi sitaamini, lakini karne ya sasa kulingana kama wale wenzangu pale nyumbani sorry, kuamini ni rahisi. Manake utapata wengine hata si rafiki, ni mamako mzazi amekuja akakwambia, wengine unapata dadako ama kakako kakwambia, manake yule ni kakako, itabidi umwamini, unaona. Sasa tunajisahau kuwa hata kaka anaweza kutugonganisha ama dada ama mama. Sasa sisi tunawaamini kwa urahisi, lakini inafai ukija ukiambiwa kitu usikuwe ule mrahisi ya kuchukulia, usikuwe mwepesi wa kuchukulia kitu na hasira ama uchukulie hiyo kitu kuwa ni ya ukweli. Chunguza mwanzo. Inaweza kuwa pia ule dada hakutakii mazuri, hakuonei raha vile umeolewa, labda yeye hajaolewa, ama unaweza pata wewe una mume tajiri, yeye mume wake maskini hoi. Sasa unaweza pata hakusikilii raha pia. Huyo dadako ndo kumbe ndio adui wako ataka kuharibu ndoa yako. Aweza kuambia naona mume wako na mtu fulani. So wewe kaa akikwambia hivyo mwambie sawa, haina shida. Wewe mume wako akikuja mtreat kama kawaida vile unavyomtreat.
Chunguza yale mambo ujue kuwa ni ukweli ama ni uongo. Jaribu kufuatilia, uangalie tabia, kama ni masaa ya kuja nyumbani, je, iwaja kama vile alikuwa iwaja kitambo.
Naam.
Mwangalie tabia zake, maongezi yake kitandani, utamwangalia kama kabadilika. Hapo ukishachunguza ile yote lazima utajua, maanake wanaume nyinyi mkibadilika mnajulikana. Maanake utasikia akija kwa nyumba labda akwambia ninashiba, haji saa zingine kitendo cha ndoa kwambia ninachoka. Kuna tabia fulani utamwona ule mume kabadilika.
Nachoka sana.
Hapo utapima mizani useme ile ambaye kakangu kaniambia yaweza kuwa ni ya kweli, lakini usikimbilie pia kumuuliza. Hebu kaa taratibu chini pale pale walikuambia alionekana ama ako naye, hebu jaribu kutoka, nenda sehemu kama ile, uliza tu mtu fulani huwa yoja hapa, we mwenyewe enda ulizia pale pale uliambiwa alionekana, labda watakwambia yeye huwa yuaja na nani na nani, ama siku moja mvizie, kama utakuwa unaambiwa ni mkahawa ama hoteli ama katika sehemu fulani huwa yuaja na ule mke ama na ule mume, for example, kama kuna wake pia wachiti. Jaribu kufuatilia, wakati utamkuta hapo Stefano, hapo ndio uamini. Maanake hii kuambiwa maneno na kusikia pia mimi naona si sahihi. Pia ndugu zetu wanatuharibia ndoa, mama zetu, marafiki zetu. Ni muhimu we kama we mwenyewe muamini mke wako, muamini mume wako, na kama unaona unaletewa maneno usiwe mrahisi wa kusikiza. Hebu leo akwambie isitoshe, mfurushe, mwambie sitaki, niache. Ni hayawani, ni malaya mke wangu, ni wangu, nilimpenda hivyo. Akinichosha mi mwenyewe nitasema basi. So usikubali kuambiwa neno alafu unachukulia rahisi na unaliamini. Unaweza chukulia kitu Stefano, unapata mwisho wa siku kumbe hata mume wako alikuwa hachiti. Manake vile ushaambiwa na ukaamini, ukaleta fujo na ukaleta vurugu, na yule mume kweli akaenda akatafuta mke wa pili na akaoa. Unaweza pata wewe mume, mke wako maskini amekuwa mwaminifu, hata kumbe ana mume mwingine, lakini kulingana maneno yenye umeambiwa utachukulia ni ya kweli. Unapata ule mke kanywa sumu, wengine anjitia kitanzi, ama mwingine achoke aondoke, akwe yani ajaribie tu maisha kulingana na ile maudhi, ile kushukushuku, wao una mume, una mume. Maanake unasikia mwingine hata waume wengine unaweza pata ni kazini yako wa kiume, utaambiwa ni mume wako, hamjui, lakini utaambiwa ni mume wako. Haya, ukienda kwa waume pia utapata kumbe ni kazini yake ama mtoto wa mama mkubwa mama mdogo, utasikia ni mke wake. So ni vizuri kuchunguza, maanake familia kubwa weza pata kama alionekana kweli mbea alikuja vidudu, mtu alikuja akakuambia kweli, lakini labda wako related. Hawezi jua familia kubwa, labda siku za ndoa mkuonyeshwa familia yote. Usiwe mrahisi kuamini, chukua muda yako na mume wako. Kama ni mke, ukimtimizia mke nini mume wako vile inavyopaswa, umwangalie mume wako vizuri, umpatie heshima yake. Akikwambia hii umtii, sidhani kama mume wako aweza kutenda ama akakudhalilisha. Na same kwa mume pia, ukifanyia mke wako vile, mke pia hawezi kudhalilisha. Lakini wakati nyinyi wenyewe hamna time na mwingine, mko busy kazini ama mnaanza kudharauliana, ukishaambiwa maneno unaanza shukushuku, hapo ndio vurugu yatokea katika ndoa.
Bila shaka. Jembe, swala la uaminifu kati ya wanandoa linasababisha wengi kuamini maneno ya nje sana.
Yes.
Manake nimemwoa Najma, nafaa nimwamini, aniamini, manake for better for worse, kwa maisha yote. Ila hanisikizi nami simwamini, hatuaminiani. Kitu gani kinasababisha watu walioko kwenye ndoa ya maisha hawaaminiani mpaka tuyasikize ya nje? Kwa nini?
Mimi kwanza ndarudi kidogo kabla sijakuwa kwanza kutembea na watoto wa kike, ntarudi nyuma kidogo kwa sababu mimi baba yangu alikuwa ananiita ananiambia, mwanangu njoo. Babangu ni mtu fulani hivi free, anaongea na wewe. Alikuwa ananiambiaga, wewe unajua mwanangu, siku ambayo utakuja kuoa, mhakikishie mtu ambaye unakuja kumuoa huyo, kwa sababu mapenzi yenu ya sasa hivi si kama yetu. Kwenyu kumejaa dijitali, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna Twitter. Na kumbe mwanangu, hiyo namba ya simu ambayo uko nayo kwa simu, na kuomba ukaitupe. Na maelewano mazuri na huyo mke wako pia naye akatupe. Alafu kosa likitendeka, tujue nani ana makosa kwenye maisha, kwa sababu kosa huanza na mtu kwenye nyumba, alafu lawama inakuja kwa mtu mmoja ambaye hapaswi. Ushanielewa? So cha muhimu kuangalia ili ndoa ambayo istimili kabisa, kuepuke mambo kama haya kusikizwa kutoka nje. Ni cha muhimu mke au mme Aridhike na mtu ambaye ako naye na ajiaminishe kana kwamba huyu ambaye niko naye.
Naam.
Maana kitu ambacho unakijua na unakiamini kabisa kipo na kinaendelea kinaumiza sana. Afadhali kile ambacho ukifahamu kinaishi kwenye amani.
Naam.
Hivi ndio maana anasema kuna wanawake wanaishi na wanaume hadi wa leo na hawapendi hawa wanaume, na wapo kwenye ndoa maisha yao kabisa. Na ukienda kumuuliza anakwambia uko sawa na mume wako, anasema ndoa kuvumilia tu. Hasemi nampenda, ndoa kuvumilia.
Kuvumilia.
Hasemi kana kwamba anapenda mume wake, hapana, ni kuvumilia tu. Hata wakati mtoto wa kike ameshakuwa anataka kwenda kwake, anamwambia mwanangu, nenda ukaoleke, mtunze mume wako, kwa sababu ndoa za siku hizi ni kuvumilia. Usiende kufanya utopolo utopolo huko, alafu tena unirudishie hapa miguu yako na mitoto mitoto. Lea familia yako, mtunze mume wako, kwa sababu ndoa ni kuvumilia.
Hasemi mpende.
Hawezi hawakuambiagi umpende, hawakuambiagi kama ni ukweli.
Waliambia hawapendi.
Wasema Stefano.
Ndoa ni kuvumilia. Amnanga ati nendo umpende sijui nini, muangalie mume wako, mchunge. Alafu pia watoto wako, ukipata watoto watunze hivyo hivyo, usiende kuharibu ndoa yako, kwa sababu sasa hivi kupata mtu ambaye anakupenda maisha ni noma, ni shida.
Na ukimpata.
Na ukimpata mtunze, kwa sababu usipomtunza wenzako watakuja watamnunua na maneno.
Maneno matamu ya kutoa nyoka pangoni.
Na ujue ndoa ni kuvumilia. Hamna raha kama kukuwa single, ndugu yangu, hamna raha, kwa sababu kwa single unafanya chochote kwenye maisha bana, raha. Lakini sasa
Lakini ukiwa single hauwajibiki,
wewe uwajibiki, uko na raha kwa sababu hakuna kitu unafanya, lakini sasa uko kwa ndoa.
utapotea, uwajibiki.
Uko kwa ndoa, sasa unaweza kufikiria uko kwa ndoa.
Uko kwa ndoa lakini fikra zako ni za single.
Uko yani uko kwa ndoa lakini unaona mtoto, mke, nini, yani unakuwa busy, ushaona. Ndio maana mtu anakuambia single raha. Kama uko single sahi, yani tumia usingo vizuri kabisa, usije ukapoteza usingo wako, kwa sababu kuna watu wanatamani huo usingo ambao wako kwenye ndoa, kwa sababu walioa watu ambao wanapenda kusikiza maneno ya watu, hawasikizi maneno ya nyumbani kwao.
Haya basi, Najma, naja kwako. Anasema hampendi, mnavumilia.
Stefano twapenda.
Sawa.
Wapi? Woi.
Achana na huyo.
Hiyo nilikataa. Hiyo hata mnifunge basi. Hiyo nilikataa.
Stefano, achana na jembe. Mimi nakwambia achana na jembe. Si twapenda.
Kabisa.
Oh.
Kabisa.
Haya. Tuangazie sasa Najma, nikianza nawe, maoni yako kama mtoto wa kike. Athari ambazo zinatokana na umbea kwenye ndoa ni zipi? Manake utapata labda kuna kadha wa kadha, wewe kama mwanamke unaelewa huu umbea utaathiri ndoa kwa njia hii na hii na hii.
Yaani nabaki mdomo bubu.
Kwa nini? Madhara ni mengi ama ni machache?
Unajua, yani Stefano, yani umenigusa roho yangu, yani nasikia kulia. Wallahi tena.
Kwa nini?
Sababu hilo ambalo unaniambia lilinikuta. Lilinikuta. Wajua Stefano, acha tu nitoe na mfano wangu ndio nipate kupeana mfano bora. Mimi wakati naolewa pale mtaani palikuwa pana marafiki, mi bibi harusi lazima wakuje hodi, salamu alaikum, jambo, karibu mtaani. Namwambia karibu, aitwa nani? Naitwa Halima, naitwa Fatma, naitwa Amina. Naambia sawa. Tukawa marafiki pale naolewa Stefano na mume wangu. Majirani wakawa kuja kunipatia pongezi, karibu nyumbani, nini na nini. Familia kina mume ilikuwa kubwa sana, wanakuja wananipatia pongezi, unaona. Lakini baada ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, Stefano, pakatoka mtu mmoja wa familia wa karibu sana, akaniambia Najma, jana mume wako alikuwa wapi? Nikamwambia alikuwa ameenda kazini. Una hakika? Nikamwambia na hakika. Kaniambia maskini, hata nakuonea huruma, hata miezi 6 bado mwaka, mbona ameweza mapema? Nikamuuliza maanisha nini? Akaniambia Najma, mume wako ni hayawani, yopenda wanawake. Nikamwambia aliniambia moja kwa moja.
Alikwambia hayo maneno moja kwa moja.
Nikamwambia vizuri, nsuna kupenda. Kaniambia wewe una wazimu sana, utakubali uletwe mke wa pili? Nikamwambia naoe tu kwa raha zake, si yeye mume. Ati jana namuona sehemu fulani na hoteli na msichana mwingine aitwa Kibibi.
Na ule kibibi hata kabla ya kuoe wewe ni kama kulikuwa na mahusiano inaendelea. Na mimi nikamjibu nikamwambia kama alikuwa yamtaka ule kibibi si angemuoa, mbona alimwacha kibibi akanioa mimi? So waache wenyewe kwa raha za wakichokana wakioana sawa. Akaenda mwingine akaja tena akaniambia, he, nimemuona mume wako sehemu fulani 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 fulani, hata gari ya mume wako niliona ilikuwa imepakiwa mahali fulani. Nikamwambia haya, akaniambia na kama kuna msichana fulani kwa boma fulani, kama mmoja wa wale watatu anamtongoza, lakini sijui, sina uhakika nani. Nikamwambia sawa, haina shida.
Kwa akili yako na wanawaambia
Sasa mume wangu akija simuulizi mimi, nilikuwa na hekima sana kulingana vile mamangu alikuwa amenipa wasia. So nilikuwa siulizi Stefano, na nyamaza. Mimi nafanya duty zangu kama mke, namtayarishia chakula asubuhi, naamka, napiga nguo pasi, nafanya nini, namtayarisha enda kazini. Sasa zile mambo zilikuwa zinaniuma, nasema Waswahili walisema lisemalo lipo, kama lipo liko njiani laja, acha ngoje basi. Nikawa natulia. Sasa mwingine watatu Stefano alikuwa dada yake mwenyewe, kaja akaniambia, efi yangu mimi nakasika sana na kakaangu vile yokufanyia. Wajua kuna rafiki yangu mmoja alimwambia alimuona mali fulani na alimuona na msichana fulani na ule msichana anamjua na nitamfuata. Hebu harakisha vabuibui twende. Nikamwambia sina time. Akaniambia wewe wapi wewe? Wewe mbona tokae kama mtoto wa Kiswahili wewe? Hebu kuja tuende, usiogope, nitampa maneno.
pendi maneno.
Nikamwambia sina hiyo time. Akatoka kaenda zake. Sasa Stefano, zile mambo zilikuwa zanikera, nasikia hasira, lakini najikaza. Nikawa navumilia Stefano, nilikuwa simuonyeshi. Nakaa natulia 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 Stefano. Sasa ikafika nimeletwa umbea too much mpaka na watu wa familia, watu wa nje. So mimi nikaamua kwenda kwa yule, maanake babangu alifariki, so kuna mjomba wangu aliyeniozesha, ikabidi niende kule. Ni mwalimu kabisa, hata yeye afungisha ndoa. Nikafunga safari, nikaomba ruhusa, nikamwambia mamangu mimi nataka kwenda nyumbani. Akaniambia nikamwambia nataka kwenda nyumbani, nipe siku 3 naomba ruhusa. Kisheria tuomba ruhusa. Akaniambia sawa, acha nikudrop nikupeleke. Nikamwambia sawa, juu nikifika kule mjomba wangu mkali ni wa dini, ataniambia ilifai uje hapa na mume wako, so ataniregesha. Nikamwambia nipeleke mpaka kwa nyumba. Tukaenda, akanipeleka. So kunipeleka akaambia mjomba, mwanao amesema amewatamani hoja kuwasalimia kwa siku 3, nitakuja kumfuata hapa. Mimi nikaenda, lakini mjomba yanijua cause mimi ni mtu mcheshi sana, mimi ni talkative. Sasa akaniangalia sina raha. Mpaka mke wake akamuuliza, Ustadh Maalim, mbona Najma hana raha nani? Ustadh akaniangalia akasema, ama ana mimba, abadilika sana huyu msichana, huwa ako hivi. Maanake angekuwa shakuja, mjomba nifanyie hivi, nataka hii, nataka ile, tulia. Maanake niliingia na nikakaa, nikawa siongeleshi mtu. So mjomba wangu alishuku kuna kitu si kizuri kule katika ndoa, akanikalisha akaniambia, Najma mama, kuna shida kule nyumbani? Kamwambia kuna shida. Akaniambia hapana, mimi nakujua vizuri sana, mimi nakufunza madrasa na kuelewa na kutambua, so hizi niambia chochote, mimi nakufahamu, so wewe si mgeni kwangu. Nikamwambia hapana, hakuna kitu. Akaniambia sawa, kama hakuna kitu, ona hiyo barabara yenye umekuja nayo, rudi nayo kwako. Nikamwambia sasa, maana nakata kuambia uniambia hivyo, mimi sina chochote. Akaniambia ni sawa, enda kwako, hapa sikutaki, so ni mke wa mtu. Nikamwambia si amenileta na akakwambia amenipa siku 3, akasema na mimi sikutaki kwangu, rudi huko kwako. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia rudi. Mimi na hasira juu mimi akwanga hotema, nikamwambia kwendeni huko, mafikiri sina kwangu. Kachukua handbag nikageuza, kachukua Uber mpaka kwangu. Sasa sikuenda kwangu, nikaenda kwa mamangu via nikakaa, kulikuwa na kwa wife wangu. Kule akaniuliza Najma, si ulisema uenda kwenyu? Nikamwambia ai, nasikia kuboeka tu, natamani kwangu. Akaniambia okay sawa, mume wako anajua kweli kweli umerudi? Nikamwambia achana naye. Mimi nikaingia kwa mamangu via kule nyumbani na nikalala. Nikalala mpaka saa 6 za usiku, nikashtuka nikaamka. Mke mwenzangu akaniambia hata hujakula, nikamwambia sijisikii kula. Acha niende kwangu na handbag zangu, nikaingia na ufunguo ya gate mpaka ya nyumba nikafungua, nikaingia. Naona taa hazijaashwa. Stefano nikasha taa, nikaingia kwangu chumbani Stefano. Ya haula wala quwata. Stefano, wallahi nilipata mume wangu na mwanamke mwingine kitandani. Na huyo mwanamke nani? Kazini yake. Kitandani, maanake alishtuka. Mume wangu hata amelala yongorota. Msichana alishtuka, ikabidi achukue ile sokanga afunge kiunoni. Wifi unrudi.
Anang'orota mme.
Kangorota kalala.
Kanisa ngapi hiyo?
Saa 6.
Usiku.
Ya usiku Stefano. Unaona? Msichana alishtuka, wifi, unrudi, sinasikia. Nikamwambia okay. Nakwambia Stefano nilishtuka.
Kumbe ana habari hauko.
Alipita mbio ati wifi, nilikuwa nakuja kuoga kwako chumbani, sijui nini. Nikamwambia chumbani na hizi room zingine si ziko na bafu, mbona chumbani wakati kaka kwako chumbani? Stefano kuangalia hiyo dalili ya kitanda chini, nikaona manguo, nikasema wallahi Stefano nilipiga nduru kama wazimu. Nakwambia Stefano nilishtuka, na pale ndo nilikuwa na ujauzito ndo unaanza. Nilishtuka Stefano, yani nilisikia nimeishiwa nguvu. So sauti walisikia wakaja nini nini. Sasa mume wangu akashtuka. Mke wangu mkuja. Ah, wewe ulisema ukuja. Nikamwangalia, sikumwambia kitu, nikanyamaza. Babangu via akaja akaanza maoni, nikamwambia dadi, sisikii vizuri maanake nilishtuka pressure, nikamwambia nipeleke hospitali nasikia vibaya. Juu nilikuwa naogopa naweza have miscarriage, nikapelekwa hospitali. Sasa Stefano nakwambia hiyo kitu ilinishtua. Yaani hiyo kitu nye nilikuja nikafanya Stefano after kutoka hospitali, mimi sikumwambia kitu, nilipaka nguo na nikatoka na mimba yangu.
Kumaanisha umbea ulikusaidia upande wako.
Ulinisaidia umbea, lakini sikuufuata. Nilikuwa na hekima na subra.
Umbea mtamu.
Nilikuwa na hekima na subra na nikawa mimi ni mtu sana napenda swala, nikawa naomba Mwenyezi Mungu. Kila nikililia Mwenyezi Mungu namwambia Mungu, mimi ni yatima, sina baba na mama, lakini kama ni ukweli ambaye naambiwa ni sawa, Mungu tanidhihirishia, nitakuja kumpata. Na wallahi Stefano nilimpata mwenyewe, acha ile yenye nilikuwa naambiwa na madada na marafiki, nilikuja kumpata mwenyewe. Maanake alikuwa anajua ninaenda sirudi baada ya siku 3. Kumbe mimi ndo huyo nishafika. Sasa una Stefano?
Balaa.
Yeah. Sasa ukiambiwa kuwa na, ndio nilikuwa napeana ule mfano, ukiambiwa mume wako ako hivi, mke wako ako hivi, usikimbilie kwa maneno. Chunguza, kuwa na subra na ukuwe na hekima. So unaona mimi nilitoka, nilikuwa nimeenda kwa ustadhi ambaye aliniozesha kama mzazi wangu, ani apate kunipatia wasia, lakini nikaogopa pia kumwambia, nikawa natulia, lakini akaona ni mtu mzima na vile alikuwa ananijua akaona siko sawa. Ni kama pia Mungu ndo alimtuma akanifukuza, akaniambia rudi huko huko. Kumbe ile kurudi ndo nikuje nishuhudie na macho yangu. Juu nilikuwa na subra na yake, maana sikuwahi muuliza ati oh, naambiwa una mke, oh, sijui una wanawake, sijui wadanga. Nilikuwa tu nanyamaza. Stefano nilikuwa sawa. Mpaka wa leo babangu vile huwa yuauliza, Najma, kwa nini ulitoka kwa boma yako? Namwambianga dadi.
Hajui lolote. Hajui lolote.
Ilibidi tu nimwambie. Sio siku sasa walikuja wakapata ule msichana ako pale na leso na kanga, wakamuuliza ulikuwa ufanya nini? Ukamwambia ni mke mwenzangu, sasa mimi nitatoka manake siko tayari kushare mume.
Abaki.
Ndoa bado changa.
We hatari.
Nikamwambia cha baki, nikamwambia dadi huyu atabaki mke wake Ismail, mimi nitatoka. Hakuniokota barabarani. Unaona Stefano nilisikia kuwa betrayed. It was only 3 month old marriage. Unaona tumeoana hata nusu mwaka haijaisha, lakini nini, nikawa na subra after yote kuambiwa, nikawa namwamini mume wangu juu nilikuwa nampenda, nilikuwa siamini madada zake, marafiki zangu wakiniambia majirani, nikawa ni sikutarajia Stefano, unaona, nikawa na subra, kumbe mwisho wa siku ndio hivyo. So mimi nilikuwa naambia mtu ukiambiwa kitu kuwa na subra, na wakati zote ukiwa na subra na hekima, kama hiyo danga kweli utakuja kumpata. Maanake zingine kuna ile utaambiwa ukweli na kuna ile utaambiwa uongo, labda umuulize mkosane, waribu ndoa yako, na kuna ile ukiwa na subra na hekima, Mungu mwenyewe atakudhalilishia tu, utakuja kumpata, na kama ni ya uongo pia utajua.
Bila shaka. Bila shaka. Ah, pole. Nitasema tu pole.
Hapo hapo saa 6 usiku hapo.
Lilikuwa tukio hilo kweli.
Bonge la show, bonge la show. Du.
Jembe, umbea, madhara yake kwenye ndoa. Tushapata wa kwanza huyu, badala ya madhara ulimsaidia.
Umbea ulimsaidia huyu.
Tunatafuta madhara, lakini kwake ilikuwa kuna faida fulani. Lakini najua kuna madhara kadhaa.
Ya, kuna madhara, kuna madhara.
Maybe kuna uaminifu utashuka labda.
Kuna madhara na unajua ndoa ambayo haistiriki kwenye maisha basi hiyo sio ndoa.
Aha.
Na mtu ambaye anaamini sana mambo ya nje kuliko kuamini maneno ya ndani, huyo mtu sio mtu wa kuishi naye kwenye ndoa, kwa sababu binadamu wengi sana tunaamini marafiki zetu kuliko kuamini hata wazazi wetu, kuliko kuamini hata wapenzi wetu.
Naam.
So cha muhimu kabisa kwenye ndoa ni vizuri sana mtu kama umeingia kwenye ndoa, jua chochote ambacho kitatokea pale nje ambacho hakihusiani na ndoa yako, basi achana nacho.
Ili mradi tu kuokoa ndoa yako. Ni vizuri sana kumsikiza mke wako na ama kumsikiza mume wako, ama mnakuwa na mkutano wa kifamilia, mnaketi chini, unauliza mke wangu nini, mbona? Anakuambia mimi kuna kitu sijafurahia. Ukweli kwenye ndoa ni kitu inasaidia, kwa sababu umbea ni kitu kibaya sana. Ikiwa mke wako anakuja kwa nyumba na anaanza kuambiaga tu nimesikia ama sikusikia ama sijaambiwa, si nimeambiwa umefanya kitu fulani, si nimeambiwa umefanya kitu fulani. Yeye ameambiwa but hajaona. Wewe umeambiwa but hujaona. Angalia madhara sasa. Mke wangu aniamini, mimi namwacha. Namwacha. Ndoa nyingi sana zimevunjika kwa sababu ya maneno ya watu wa nje. Ukiangalia ndoa nyingi sana zimevunjika kwa sababu hapo ndio pesa inaingia sasa. Kwa sababu wengine wamemwambia mimi mume wangu ananiachiaga 10,000 mwisho wa mwezi akipata pesa zote, wewe unachiwaga nini? Hamna, ananuaga tu shopping alafu ananiacha. Ah, sasa hivyo sasa unaona anakuficha. Mume wako anakuficha.
Kibarazani huko sasa.
Hataki kukuacha, hataki kukunini, kukuachilia kwa nyumba ukae vizuri, akuachie pesa mwenyewe ufanye shopping, ununue hata manguo ng'ara, unaona vesi tunaingia kila siku, wiki baada ya wiki moja saloon, wiki nyingine saloon. Angalia maisha yenyewe unakaa. Atabeba huo ujumbe wote mzima kwa nyumba.
Aulete kwako sasa.
Amechukua umbea.
Umbea.
Ushanielewa? Pia wanaume wako hivyo pia. Ushanielewa? Ah, kaka bana, mwanamke akufai mzee. Wewe najua bana, ndugu yangu wewe hatari. Jamaa, ulifaa kuwa na mwanamke mwenye heshima, hadhi zake, yani klasi yake noma. Ushaona? Wewe unataka kukua na mwanamke mwenye kabisa, yani ako chini yako, umeona? Ukizungumza yeye anasema ananyenyekea, umeona? Mwanamke mwenye ako na umbo, unaona wanaume wanakuaga na hiyo. Ukiona mpaka unaweza kusema, mpaka unaanza kumchukia mume wako, unasema mke wako, mwanamke sijui nani alinipa. Ndugu yangu, acha kufikiria, ulikuwa umefumba macho ukichagua bana. Si ungetuuliza sisi tukuchagulie. Unatoka hapo una vita, unapeleka kwa nyumba yako.
Kumkorofisha, kutafuta makosa.
Re, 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 kidogo kidogo, kwa sababu huwezi mfukuza, unatafuta nyumba nyingine hapo kando. Ushaona? Umbea una nguvu kabisa, na moyo una tabia kupokea mabaya. Moyo una tabia kupokea mabaya sana kuliko furaha. So moyo ukipokea mabaya, basi haya mabaya ukiyatoa, mwisho unakujanga kujuta, nilifanyaga nini? Ndio maana mnaenda mnapigiana magoti huko, mnajifanya mwingine Mwenyezi Mungu, wewe sasa ndio binadamu unamwabudu, unaweza kumwambia nisamee nini, magoti unapiga, unafanya vitu. Ushanielewa? Ndio maana mapenzi ya kitambo yalikuwa mepesi. Sasa hivi mapenzi ya sasa hivi, yani kwa sababu kenye mimi nitataka sasa hivi, nikitaka mwanamke nikihisi tu kumaliza haja yangu, nitaenda kwa mwanamke yote. Ushanielewa? Lakini kitambo ilikuwaga ni vigumu kupata, ndio maana watoto wasichana kitambo walikuwaga na kiburi sana, wanakuringia, ndio kimpata kwa sababu anajua nitaenda kutulia kwake. Lakini sasa hivi hamna, umeona? So umbea ni kitu mbaya.
Kuna wengi. Safi. Naelezewa na dakika moja sasa, na ningetaka tuingie moja kwa moja. Tugusie swala kwa kifupi sana. Mbona mbea unapomkomesha na kuona sasa kama adui? Kwa nini Najma? Kwa dakika moja kabla tuingie kwenye kibwagizo. Wambea wengi ukiwakomesha, ukimwambia sitaki umbea, anaanza kukuona kama adui, hata kuongelesha tena, hata urafiki wako hataki. Kwa ajili gani?
Unajua Stefano, wambea wengi ukiangalia wambea kweli, nakwambia kuna ule umbea utakufaidi na ule ambao utakuharibia, lakini wambea wengi matarajio yao ni waone mmevurugana ama hamna maelewano mazuri. Wakati ushamkomesha, najua hata faulu lake dhamiri, so atakuwa na ile chuki, ndio pale mtaanza kuwa na ile uhusiano utaisha, manake alikuwa anatarajia mtavurugana na mume wako ama na mke wako, lakini mwisho wa siku anaangalia hata huyu ambaye nampelekea umbea hamo.
Mambo yako sawa. Haya. Jembe, kwa upande wako, mbona mbea akuone kama adui baada ya kukataa umbea wake?
Kwa sababu matarajio ambayo alikuwa anataka kwangu hajayapata, na lengo lake ilikuwa ni kupitisha ujumbe, na huo ujumbe ni take action kwa hiyo ujumbe ambao amenipatia.
Kwa masekunde.
Lakini kwa sababu wao wanapenda kugonganisha, sasa mimi sitaki kugonganisha. Itamuuma sana, ataona kama umemkaidi. Kitu ambacho amekiongea si cha maana. Ushanielewa?
Naam.
Ndio maana wanakasirika.
Okay. Kibwagizo, Najma, nianze nawe kuhusiana na mada ya leo, athari za umbea kwenye ndoa. Sekunde chache. Naam.
Kwangu mimi nitasema, Swahili wasema umbea si kazi, kazi ni kusutwasutwa. Usiingilie ndoa ya mwenzako, achana na ndoa ya mwenzako.
Umuone mume, umuone mke ya kuhusu, maanake utasema umbea, mwisho wa siku utakuja kusutwa.
Wow, wow, wow.
Jembe, kibwagizo chako kuhusiana na mada.
Kibwagizo changu naweza sema kana kwamba ni mzuri sana kwa macho wengine, ni mbaya kwako kwa sababu uko naye, lakini siku ambayo utakuja kumwacha ndio utaona ni mzuri sana kwa macho yako. Mfunze leo, kesho asikuja kufunzwa na watu wengine. Ni vyema sana kuishi na amani kwenye maisha ya ndoa, maana wabaya ni wengi sana, wanapenda kuharibu na kubomoa. Tuheshimu malengo yetu na mambo yetu ambayo tulikutana mwanzoni. Asanteni.
Huyo mwalimu huyo.
Inkwa shairi.
Asante. Haya basi, shukran sana wageni wangu Najma Maalim na Jembe la Kijiji. Nami mtazamaji nimekuwa Kaindo Stefano, na nikikupa pongezi na shukran za dhati kwa kutuazima jicho na sikio lako kwa ajili ya kipindi chetu cha Gumzo, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku ya Jumamosi, nikitumai umemakinika. Je, we utajiepusha na umbea au bado utauendeleza? Ndiposa Najma akasema umbea si kazi, kazi ni kusutwa sutwa, na ukiombea mwisho utafanya nini?
Sutwa sutwa.
Utajasutwa.
Utajasutwa.
Shukran sana mtazamaji, tukutane upande mwingine ni kujuvya matukio ya siku kwenye habari zetu za Mwanga. Kwa heri.